Angalia upande wa kulia, kuna bango limeandikwa Bidayatu Muzdalifa, mwanzo wa Muzdalifa. Muzdalifa starts here. Muzdalifa starts here. Muzdalifa inaanzia hapa. Hapa tumeingia ndani ya Muzdalifa, na nitawaonyesha katika msikiti wa Muzdalifa pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoka Arafa alikuja yeye akalala pale, alikuja akalala pale. Msikiti wenyewe unakaribia kuja hapo baada ya flyover hilo hapo juu au daraja.
Kwa hamna zile nani
Kwa taarifa yenu mahujaji, Arafa, Muzdalifa, Mina hajaruhusiwa mwananchi wa Kisaudi kujenga nyumba yake. Haya ni maeneo matukufu. Haya, angalieni wote mahujaji upande wa kulia. Mahujaji angalieni wote upande wa kulia. Mmeona kuna mnara huo, sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Arafa alikuja akalala hapo. Mnauona msikiti? Mtume alikuja akalala hapo, unaitwa Masjidul Mash'ar al-Haram, msikiti wa viwanja vitukufu. Hapo mtauona vizuri huo msikiti, na unaona kuna maafande pale, unaona kuna maafande inavyoelekea, hajaruhusiwa mtu kuja hapo. Kuna maafande hapo tena, wamevaa uniform za EDA, uniform za EDA nyeusi, fanya mchezo na kufyatua tu. Kama mwanaume basi, mwanamke anabakia kizuka. Hapo ndipo Mtume alipolala. Lakini sisi wana mahujaji wa kawaida, watu sehemu yoyote unaingia unalala. Tumeelewana vizuri? Hapo ndipo tutakaposwali maghrib na isha katika viwanja hivi, na alfajiri, baada ya salatu alfajiri sunna, tutanyanyua mikono wote tuelekee kibla, tumuombe sana Allah, tumuombe sana Allah kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukishaomba hapa.